Bwana, tayari ni rasmi Mpina anarejea kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo.
Mpina rasmi anaingia tena kwenye kugombea urais. Mm.
Kesi ambayo ilikuwa inaendeshwa na majaji watatu, Abdi Kagomba, Evaristo Longopa, lakini pia na John Kayoza.
Mm, kabisa. Mm.
Katika hukumu yao, majaji hao wamesema Tume Huru ya Uchaguzi INEC ni huru na haikupaswa kusikiliza maelekezo ya mtu au taasisi yoyote kama ofisi ya msajili wa vyama vya siasa.
Mm. Nimemsikia Mpina jana anaunguruma baada ya kesi kusikilizwa na kutolewa maelekezo hayo na Mahakama Kuu. Ameongea kwa kujiamini sana na kusema kwamba tulifuata sheria, mikakati, lakini pia na kanuni ambazo zimewekwa.
Kwa kujiamini sana.
Anasema kwamba ACT Wazalendo ni chama ambacho kina weledi na kina experience kubwa sana kwenye masuala kama hayo. Kwa hiyo wasingeweza kuvunja sheria.
Kufanya vurugu, kufanyaje?
Kwa hiyo kwa kile ambacho kimeendelea, of course Mpina ameonekana yuko tayari kuanza kampeni, japokuwa anaanza baada ya siku kadhaa vyama vingine vya siasa kuweza kuanza kampeni. Kwa hiyo sasa ni wakati wake, labda inawezekana amesharejesha fomu kwa sababu INEC ndio ilikuwa haitaki kupokea fomu yake kwa ajili ya kupewa zile stahiki zote za mgombea wa urais anazotakiwa kupewa kwa ajili ya kuanza kampeni.
Vimeshaanza.
Kwa hiyo kwa wale tunasema wanachama wa chama cha ACT Wazalendo au wadau, lakini pia na wale wakereketwa. Unajua maana ya wakereketwa?
Wakereketwa wale ambao wanapinga
Yaani ndo wakereketwa ni wale watu ambao yani ndo huambii kitu kuhusu ACT Wazalendo, au huambii kitu kuhusu Chadema, au huambii kitu kuhusu CCM.
wale sasa wenyewe kuhusu Chadema au sisi
Kwa hiyo wakae tayari kumpokea mgombea wao urais.
mpokea anaingia kwenye dira sasa.
Ataanza rasmi kampeni na kuweza kuwaomba wananchi wampe ridhaa kugombea urais. Kwa hiyo kwa nyuma huku nilikuwa namuona pia Zitto Kabwe akiwa amefurahi na nini, wakiona kwamba yes, we did it, unajua ile kwamba tunarudi tena sasa mtaani kwa ajili ya kuomba wananchi kutupa ridhaa.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo imekaa Mpina. Yes, tunarejea sasa.
Kwa hiyo of course nimefurahi, imeonekana kuna demokrasia ndani yake, that's why na haki pia imetendeka.
Kwa hiyo imefanyika na haki pia imetendeka.
Kwa hiyo tukimwona Mpina sasa hivi mtaani huko tusiogope, tayari ameshapewa ridhaa ya ku
Mimi ndo maana ya mahakama. Hakuna shida. Majaji watatu wa mahakama kuu masjala kuu ya pale Dodoma walisema kwamba tume ilimnyima tu haki ya kikatiba na ile ya kumsikiliza. Hivyo mahakama hiyo imebatilisha barua ya kumzuia Mpina kurejesha fomu kwa kuwa ilikuwa kinyume cha katiba na haikuwa nguvu pia ya kisheria.
Yeah.
Mahakama pia imetaka INEC impe fursa Mpina mgombea huyo kuwasilisha fomu zake.